Uhali gani mtazamaji wa Kaskazini Mix, karibu kwa 24/7 Update News uweze kupata update za siku. Tanzania yagundua gesi zaidi sehemu nne tofauti. Unatamani kujua sehemu hizo ni wapi? Basi kwa undani wa taarifa hii na nyingine nyingi, usikose kutembelea YouTube channel yetu ya Kaskazini Mix na kusubscribe. Na pia unaweza kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Anayekuletea update hii ni mimi na Mkeshe Msangi. Serikali ya Tanzania imegundua maeneo manne tofauti ambayo yana uwezo mkubwa wa kupatikana kwa gesi asilia na sasa inatoa wito kwa wawekezaji kufanya utafiti zaidi kuweza kujua uwepo wa gesi katika maeneo hayo. Medadi Kalemani, waziri wa nishati wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewaambia mkutano wa mafuta na gesi mwaka 2019 kwamba maeneo hayo ni pamoja na Ntorya magharibi mwa Songosongo na Zibai kaskazini. Amesema maeneo hayo yana uwezo mkubwa wa kutoa futi trilioni 5.2 zenye ujazo wa mraba baada ya kuchimba. Iwapo ugunduzi huo utathibitishwa, utaimarisha kiwango cha gesi iliyogundulika nchini Tanzania kutoka futi trilioni 57.5 yenye ujazo wa mraba hadi futi trilioni 62.7 kwenye ujazo wa mraba. Uwekezaji huo si wa kutafuta na kuchimba visima vipya pekee, bali ni katika gesi iliyo tayari. Waziri wa Nishati wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameeleza kwamba tunataka wawekezaji zaidi katika sekta kuongeza matumizi, kuwa na matumizi ambayo yako chini. Mwaka 2016 Tanzania iligundua kuwa takriban futi za ujazo trilioni 2.17 za gesi katika eneo la Ruvu lililoko mkoa wa Pwani, kilomita chache kutoka mji mkuu wa kibiashara Dar es Salaam. Huu ulikuwa ugunduzi mkubwa zaidi wa gesi pembezoni mwa bahari ya Hindi. Kwa mujibu wa Badra Masudi aliyekuwa msemaji wa Wizara ya Nishati na Madini nchini Tanzania, ugunduzi huo ulikuwa thamani ya takriban shilingi za Kitanzania trilioni 12, sawa na takriban dola za Kimarekani bilioni 6. Tanzania bado inaamini kwamba huenda kuna gesi zaidi itagundulika kama utafiti utaendelea.